Utushuhudie kile ambacho Mungu amekufanyia 21, 22.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa kweli na ushuhuda upande wa mume wangu.
Sogeza kidogo microphone.
Kwa kweli mume wangu kwa nampenda sana, lakini michepuko kila kona.
Amen. Mpango wa kando wale ambao hawajui. Amen. Hallelujah.
Kila kona, lakini nikasemaje, amnaga anayepiga teke begi la hela, hayupo kabisa. Unatunzwa unakula vizuri.
Hayupo.
Nikavumilia.
Hebu rudia huo msemo. Nimeupenda bure tu. Jamani, hiyo microphone yake iko vizuri? Hamnaga. Hebu tuliza microphone yako huo msemo tuusikie.
Hayupo mtu anaweza akapiga teke begi la pesa.
Hakuna anayeweza akapiga teke begi la pesa. Ungeujua huo msemo pasipokuwa na ushuhuda? Haleluya. Ungejua hii misamiati? Haya, tulia.
Nikavumilia, nikaandika kwa waganga ili nimtulize. Lakini ukienda kusema natuliza ndio naamsha moto sasa. Ndio anakuwa na mpya.
Ndiye anapata na mpya.
Mpya sasa. Hapa nikasemaje? Nikaongea na mama mmoja, anaitwa Mama Silvia. Mimi huwa sifichaji mambo yangu, mficha uchi azai. Mimi naekaga mambo hadharani. Jamani, huko ndani kwangu kuna 1 2 3.
Moto unawaka.
Unawaka kweli kweli, sio mchezo. Basi Mama Silvia kaniambiaje? Hapa cha muhimu ni maombi. Mimi nikasema hapa mimi naona maombi waganga, imetosha, hela zangu wamekula nyingi. Basi akanipa namba ya mchungaji. Nikaamua mwenyewe Jumapili moja nikaja, kwanza tukawasiliana kwenye simu, nikaja, ilikuwa ni Ijumaa, akaniambia njoo Jumapili. Nikaja mwenyewe, basi akanifanyia maombi, akaniambia na picha ya mume wako. Hivi leo hayupo kahaba wa kunyanyuka akasimama.
Hakuna.
Hayupo.
Chapia Yesu makofi. Hii ni leseni yake. Hii ni leseni yake inaishi hapa.
Ni yeye. Yaani Mungu aliponinyanyua ninapo, yani mimi tuseme sijui, yani wale wanawake wote wamekuwa sisimizi.
Wamekuwa sisimizi.
Wote wengine wameachwa. Na mke wangu mimi sasa hivi mambo yale ujana ujana nimeacha. Kuna pesa nilikuwa sijui zilipo, kanionyesha.
Amen.
Mambo mengi nimeyapata. Na hakika yani mimi nikitoa sauti moja, Bwana niletee mchele nini vitunguu kutoka da. Sauti moja vinakuwa vimefika.
Anabeba.
Anabeba. Sasa mchungaji,
Chapia Yesu makofi. Haleluya.
shida ni moja.
Shida ni moja.
Sasa amekuwa kama kabandika marage jikoni. Ikifika kama Jumapili yupo.
Anakuganda.
Hautoki. Hata kazini mimi duka.
Hebu rudia huo msemo. Mwana notes mnaandika. Haleluya. Yaani mwanaume anapenda mpaka anakuwa kama kabandika maharage wapi? Jikoni. Jikoni.
Yaani hata ikifika siku ya ibada, sasa ndamtorokaje? Sasa ameshazoea anaondoka saa 4 anaenda kwa michipuko yake ile. Lakini safari hii gari la tumwa dereva apeleke Nyegezi mpaka saa 12 anatoka ndani. Ila amenyanyua mguu, labda ngoja nikimbie kwa mama mara moja, simu. Na wahi kuja kulala. Narudi nyumbani, inabidi utulie tu.
Nakutangazia mume wako afunguliwe kuanzia leo. Afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama alikuwa na michepuko milioni 1, nasema wote mpango wa kando tunapiga chini kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikombolewe. Ya rababasi.
Kwa hiyo kwa kweli nina amani. Mama, mnaelewa neno mama?
Hebu sogeza microphone.
Mnaelewa neno mama? Mama ni kitu kizito sana katika ulimwengu huu. Mama yake, mimi ameniona watoto wawili. Tena sio watatu, sitaki kusema
Amekuona watoto wawili.
yule ni kijana bado young brother, lakini akanielewa.
Mwe mnaandika misemo, ni kijana young brother, lakini akanielewa. Kwanza wewe unajionaje? Ulishakaa kwenye kioo? Ulishakaa kwenye kioo?
Ananijua
Au kwa sababu alikuvalisha sura ya bandia wakati ule akaenda kwenye michepuko? Mwenzio alikuona kama malkia. Haleluya.
sasa mama yake ananipiga vita. Mama akimwambia, unajua mama ananiambia hivi yule mume wako ulimlaza kitandani. Ila nimeacha ongee, mimi sikuachi.
Yaani mama yake anamwambia.
Mama yake mzazi ana vita kubwa sana na mimi.
Mama yake anamwambia kwamba umemlaza kitandani.
Yaani nilimlaza eti mume wangu. Mimi sikuwahi kuolewa.
Maana yake umemloga.
Basi mimi nakubali tu, mimi nakubali kwa kuwa
Sawa, kwani unakataa nini? Kwani Yesu si analogaga? Yesu si analogaga? Si alikuwa na michepuko? Si waganga walishindwa kuroga? Yesu sikapiga juju la nguvu. Leo mtu yuko unasema nini? Chapia Yesu makofi. Haleluya.
Basi mama ametafuta
Yaani tafuta uchawi uwezavyo, ukikosa njoo kwa Yesu. Huu ndio uchawi wa mwisho. Haleluya. Uchawi wa hewani tu yani, haunaga shida.
hasa shangazi yake mume, yeye ananielewa, yeye mwenyewe aliolewa na watoto. Sasa akimpelekea jambo, anakuja ananiambia, wewe usikate tamaa. Mama mkwe wako alikuwa anaitwa waganga.
Ungetusogezea kama hiki kidogo.
Sasa hivi wamekushindwa. Wabaki wamekuta wewe ni mchawi. Amisi asikii wala aoni. Na mimi ndio ninawapa matumizi, hela yote inafikia kwangu, mimi ndio najua hesabu ya benki.
Inakwenda kule. Na ndio tunataka hivyo.
Sasa yeye kile kitu kimemuuma sana, lakini huduma zote anapata. Lakini Yesu huyu aliye hai kanipambania.
Yes.
Mtihani wa mwisho umekuja mwaka mpya. Mwaka mpya mume wangu alinunulia kuku watatu, akanunulia na kreti la soda.
Ya. Ningetokea siku hiyo. Chapa makofi kwa Yesu, haleluya. Oh, ya. Nasema upendo wa ndoa yako upande centigrade mpaka alete kuku watano, sio watatu tena. Pokea kwa jina la Yesu. Jamani, mimi sijawahi kusikia upendo huu.
Basi sasa unajua kuna kitu siku za mwanzo alisemaga mimi tutaishi mimi na wewe watoto wako waishi huko huko. Sasa ugomvi ukaja wa watoto wale alionikuta nao. Mimi ndio baba yao, mimi ndio nitawasomesha.
Aliyokutana. Yeye ndiye yani yeye ndiye anapambana. Alafu yule mpango wa kando aliyezaa watoto mwambie akimbie huko huko.
Hiyo alishapita
Asije kwenye Aisha kufa.
Alishapita fedi huko mbali.
Sasa shida iko wapi sasa? Kumbe baba kapenda boga, kapenda na ua lake. Haleluya. Unasemaje? Mpigie Yesu makofi na vigeregere. Yaani Yesu akikukarabati, yani hata hajamwambia watoto usile, lakini baba yani analia mwenyewe anasema hawa watoto ni wa kwangu. Anataka, nasema hivi kuanzia leo naunganisha damu ya watoto na damu ya baba pamoja, alafu na ya Yesu naunganikana pale.
Sasa mimi nilikuwa naona hivi.
Pokea upako kwanza kwa jina la Yesu Kristo, alafu uendelee.
Nilikuwa nasemaje? Yaani huyu kanioa amenikuta na watoto, sasa nimpelekeje tena hao watoto? Lakini ninachowaambia, hii miezi miwili nilikosa amani, nikilala nikiamka. Hivi wewe unataka wale watoto mimi nawahudumia, nimewahudumia watoto tangu wakiwa na mwaka mpaka leo.
Kwani ulikuwa unawazaje juu ya watoto?
Wale ni watoto wangu.
Ulikuwa unawaza nini juu ya watoto?
Wale sasa nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unataka kuondoa kwake?
Hapa nitoke tena.
Sasa Haleluya. Haleluya.
Basi akawa ametuemelea nini, akasema hivi, sitaki kwetu si hawakupendi, mimi ndo ninayekupenda, mimi ndo nimesimama na wewe. Aka nakununulia mbuzi, na kununulia kuku watatu, kreti la soda, watoto wangu wale ambao alinikuta nao, uje ule nao, hakuna kwenda kwetu.
Watoto wangu wale alikukuta nao.
Akaniambia nenda benki draw shilingi 100,000, watumie wanunue mbuzi wao.
Wewe uende benki.
Nikato
Zamani alikuwa anaenda mpango wa kando benki. Ay, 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 ay.
yaani zile hela nilikuwa sizioni, ni hela nyingi.
Jamani, hata bila wivu chapa makofi. Ukirudi nyumbani leo upewe kadi ya benki kwa jina la Yesu Kristo. Hata namba ya M-Pesa uonyeshwe kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wajui hata namba za M-Pesa za ume wao. Nasema kuanzia leo mzijue kwa jina la Yesu. Kama hawataki kutoa, malaika aje azitoe kwa jina la Yesu.
Basi mama mkwe akanipigia simu. Simu alikuwa nayo mdogo wangu, ameenda nayo mjini, njoo mle mbuzi. Basi akaja akasema okay, sisi ndio tumeemelewa. Mtoto akanyanyuka akachukua simu, mama, hawa leo acha ale kwake azoee maisha ya kwake, wewe leo kula tu huko huko, hamna shida, mimi nitawaletea kreti la soda.
Amen.
Akawatumia. Yaani ambavyo zamani ulikuwa mpaka ukakae kama vile katuni, mpaka mawifi zangu wakawa wamenichora kama kakatuni. Vipi mama fulani hujaivisha, nimekuja na watoto wako.
Wamekuchora kama katuni
Wananitupia mpaka WhatsApp.
mpaka WhatsApp.
Lakini Kweli Mungu ameninyanyua, nimesherehekea na wanangu vizuri. Yaani sina cha kusema ila bali namshukuru tu Mungu kwa aliponifikisha. Mpaka wale malaya walinipigia simu.
Watamke majina yote hata machangudoa.
Hayo ndio majina yao. Wakanipigia simu kwamba mchawi mkubwa wewe umemloga Hamisi, yuko siku tu atakuacha. Nikasema utasubiri sana.
Watangoja sana. Waende wakakae stendi wasubiri kama gari litapita, alipiti kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mchungaji kama ulikuwepo, alikuwa akitua tu Ubungo au Mbezi, hilo limeisha tua limefika. Sasa kupitia maombi mume wangu akaanza kuwa anamkataa. Walikuwa mpaka wamepanga chumba.
Huko Dar es Salaam.
Akaanza kumkataa, yeye akamkataa, yani ndio ikawa hivyo mpaka leo ndio hivyo. Basi akajitupia mpaka kuna hivi vituko vya kwenye simu hivi nikamuona. Eti sijui mapenzi alianzisha akanifurahisha. Akajitupia humo kuchanganyikiwa mwanamke.
Mwanamme, mwanamke
Mpaka Facebook akajitupia, akauliza hivi wewe mbona huna raha? Nimeachika. Jinsi Mungu alitaka nionyeshe ni kazi gani aliyoifanya kwangu, alinionyesha kupitia Facebook alivyojitangaza mpaka ameachwa, mpaka kule kwenye hayo wanajua wataalamu wa simu, wanafahamu kwa kwenye vituko. Amevaa tu taulo mpaka kwenye simu yangu yupo amejiachia. Yaani mwanaume akuangalia weupe, aliangalia tabia tu.
aliangalia tabia tu.
Biashara ikaishia hapo.
Yes.
Nina amani.
Amen. Amen.
Ushuhuda mwingine, baada ya kuona nimemshindwa, akanipiga kitu kizito sana. Nikaa wiki mbili na yumba yumba.
Yes, akatuma yani ile kombola kubwa.
Neno likaja hivi, wewe hata kama huyu yupo, hebu mwambie kuna mgonjwa Seketule. Bali shangazi huko hali sio. Nikakimbia mpaka hapa. Nilifika hapa saa 7. Ile kukanyaga pale, ile hali ikatoweka. Na mpaka leo hii mimi nilikuwa nakufa kabisa hivi natembea.
Huyu ni mtu wa pili anasema kwamba kukanyaga zile ngazi si wa pili. Nimesikia wengi wengi. Nafikiri hapo kuna malaika anakaaga hapo. Haleluya.
Mpaka nikamwambia mama mchungaji, ile hali imeenda wapi? Akaniambia wewe nenda tu pale mbele. Kweli kaniombea mpaka leo mimi niko sawa. Maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo mchungaji, maombi yaendelee sana, vita ni kubwa.
Mungu akujaze. Maombi yaendelee. Sema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.